Hali gani na karibu kabisa katika Jamii Leo, ambapo hapa tunakuletea habari ambazo tumezipa kipaumbele katika mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda na siku hii ya leo tunaanza Jamii Leo kwa kuangalia habari yetu ya kwanza ambayo yenyewe ni kuhusiana na yaliyojiri katika kupatwa kwa jua, yani kipete, Septemba mosi huko Rujewa hapa hapa nchini Tanzania.
Naam, tukiangalia kwa undani basi tunaambiwa tukio kubwa la angani la kipekee la kupatwa kwa jua usawa wa Tanzania limetokea leo Septemba 1, 2016 kuanzia saa 4:17 asubuhi hadi majira ya saa 7 adhuhuri.
Katika tukio hilo, washabiki na wanataaluma wa anga kutoka duniani kote pamoja na wanasayansi, wanafunzi pamoja na jamii ya Watanzania walifika eneo la Rujewa kusini mwa Tanzania karibu na mkoa wa Mbeya kushuhudia duara la jua linavyobadilika na kuwa pete ya jua.
Naam, tuangalie takwimu zetu basi ambapo tumeweza kukusanya jumla ya maoni 45,000. Mtazamo wa jumla ukionyesha asilimia 60 wameonyesha kusisimka kwa tukio hili la kihistoria na kipekee. Asilimia 40 wamepongeza juhudi za wanasayansi nchini kutoa utabiri sahihi wa eneo na wakati kwa tukio hili na likatokea.
Naam, hizo zikiwa ni takwimu zetu, twende tukaangalie sasa baadhi ya maoni. Wewe mdau umetuandikia nini? Tukianza naye Matioka, yeye anasema kwamba nipo hapa pwani naona na huku eti baridi imekuwepo na jua limefifia kweli. Du, wanasayansi ni noma. Haya sio mazingaombwe, ni utafiti na utaalamu kabisa.
Wanasema wanasayansi wamekuwa noma.
Ni kweli.
Huyu mwingine anaitwa Mbibilu akisema wanasayansi wote duniani asanteni kwa kulifafanua tukio hili vizuri na kuliweka wazi. Maana bila nyie kulifafanua hili tukio kuna watu wangeleta hadithi za Mungu na shetani wanagombana.
Yale mambo ya simba na simba akizaa
Basi kuna jua na mvua kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja. Twende tukaangalie sasa habari ya pili ambayo hii sasa ni kuhusiana na madalali wa NHC wavamia ofisi ya gazeti la Tanzania Daima na deni la Mbowe lahusishwa.
Tunaambia kwamba leo asubuhi madalali wa shirika la nyumba la taifa NHC wametoa nje vifaa vya gazeti la Tanzania Daima katika ofisi zao zilizopo Posta. Hatua hii ni kufuatia deni analodaiwa mmiliki wake Freeman Mbowe.
Takwimu zinaonyesha kwamba jumla ya maoni ni 300 na zaidi tuliweza kukusanya, huku mtazamo wa jumla ukionyesha asilimia 78 wamepongeza hatua hii na kutaka kodi ikusanywe kwa kila mtu bila kujali hadhi yake. Asilimia 22 wamehusisha tukio hili na hila ya kisiasa dhidi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Naam, tuangalie sasa mdau umeweza kutuandikia nini kuhusiana na habari hii. Huyu brigedia akianza kwa kusema alipe kodi ya serikali tu, wala hili tukio lisihusishwe na hujuma za kisiasa. Kwanza, kwa nini Mbowe asingeenda NHC ili wakubaliane namna bora ya kulilipa hilo deni? Hata akilipa milioni 100 kila mwezi au 50 kila mwezi hadi liishe sio mbaya. Sasa pesa za mauzo ya magazeti huwa zinaenda wapi?
Yeye akiuliza namna hiyo, lakini Zawadi Mawere yeye anasema aisee, kwepa vitu vingine kwa Magufuli, ila kodi usijaribu, alipe tu aisee, hii siyo siasa wala nini, TD walipe tu.
Naam. Tuelekee sasa katika kipengele chetu kile cha hoja, ambapo mdau wetu leo akisema, je, ni sawa kumwomba mtoto wako msamaha ukimmkosea?
Anasema kwamba je, hii ni sawa? Kwa mfano, labda umemlaumu na kumwadhibu kwa kosa ambalo ukaja kugundua kwamba hakulifanya na alijaribu kujitetea kwako kwamba yeye hakulitenda, lakini ukampuuzia na kumwadhibu.
Sasa anauliza, je, ukija kugundua kwamba wewe ndiye uliyekosea na yeye hakulitenda hilo kosa, ni sawa kumwomba msamaha mtoto wako na kutomtendea haki?
Yeye akiwa anauliza hivyo mdau katika hoja, lakini tukaangalie kwanza takwimu kabla kwenda kuangalia maoni. Jumla ya maoni tuliweza kukusanya ni 1100, huku mtazamo wa jumla ukionyesha zaidi ya asilimia 80 ya wachangiaji wamesema ni busara kumwomba radhi mtoto kama umemkosea. Asilimia 20 wamesema kwa mila zetu ni jambo gumu sana mzazi kumwomba radhi mtoto.
Ikiwa tunaona kwamba ni jambo gumu, tuangalie wadau mnasemaje. Huyu anaanza, anaitwa kwanza Ali Power akisema hawa watoto wetu ukiwaomba radhi kudadadeki anakuwa kiburi mara mia, bora ukaushe tu kiutu uzima hata kama umemfanyia sivyo, ili kulinda heshima yako.
Anaweza kuanza kuota majipu.
Atavimba.
Edu anasema kwamba kwa mila zetu za Kiafrika mtu mzazi kumuomba msamaha mtoto ni jambo gumu kidogo. Hata hivyo ungwana na ustaarabu unaotaka tufanye hivyo.
Naam. Na hapo basi kupitia komenti yake hiyo ama mchango wake Edu ndio unatufikisha mwisho wa Jamii Leo kwa siku ya leo. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Tunaendelea kukusisitiza kwamba usikose kuwa nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Twitter Unachotakiwa kufanya ni kuandika tu JamiiForums. Shukran kwa kuwa pamoja na wakati mwema.